Karibu Kogatende, kaskazini mwa Serengeti, mahali ambapo tukio la kushangaza la nyumbu kuvuka mto linafanyika kila mwaka. Katika safari yao ya uhamaji, nyumbu kwa maelfu wanavuka mto Mara. Licha ya changamoto kubwa zinazowasubiri ambazo ni mawe makubwa na mamba wenye njaa walioko mtoni, lakini nyumbu hawa huvuka. Ni tukio la kipekee linalojirudia kila mwaka kati ya mwezi wa 7 hadi wa 10.
Balozi mlioko mtoni, habari asubuhi. Ninaulizia mtaji maeneo waliponing'inia hapa.
Njoo namba 1.
Kuna kule iko hapo nataka kupiga maji bila soga. Wewe dadi unaenda wapi dadi? Nini tena dadi unaenda wapi? Tulia, maji inapiga sasa hivi nyumbu.
Mnapotumia neno wamening'inia inamaanisha nini?
Tunaposema wamening'inia, tunamaanisha kwamba tayari nyumbu wameshafika pembezoni mwa mto, wapo tayari kwa kuvuka.
Na nasikia magaidi wanasema wako ukingoni mwa mto wanachunga. Hii lugha mnamaanisha nini?
Tunaposema kuchunga ni kama vile ng'ombe zinapokuwa kwenye malisho, kwamba zina msimamizi kwamba huyu anawachunga kwenye malisho. Kwa hiyo tunaposema kuchunga, wao wanakuwa wako kwenye malisho ya majani ambayo yako pembezoni mwa mto ambao bado ni evergreen kabisa.
Ya, hayo ndo maneno ambayo waongoza wageni au mabalozi wanaoyatumia ili kuwasiliana.
Msechu twenzetu namba 1. Nasikia kumening'inia vizuri sana. Kwamba anahisi kwamba kuna pumua, maana walikuwa wanakula kama fuko.
Singita huku ndo kuna kivuko. Ndo nyumbu amening'inia hawajaanza kuvuka bado.
Maana
Yaani ile kundi lilivyokuwa linakimbia saa zile lingechapa, afu palikuwa pazuri pale.
Afu ilikuwa hata jua bado halijawa kali.
Halijawa kali.
Ishu ni wale mamba kwa sababu gani?
Unaona hata hichi kikundi kilichoko hapa hivi kinawaza wale mamba na kinaangalia wale mamba.
kinawaza
Unapofanya game drive hapa Kogatende kwa kuangalia nyumbu wanavyovuka mto Mara, inahitaji uvumilivu wa hali ya juu. Unaweza ukakaa muda mrefu zaidi ya saa 1, 2 hadi 3 kuwasubiri nyumbu na pundamilia wakivuka mto Mara. Cheki pale pundamilia wameshuka kabisa mpaka kwenye Mto kama wanakunywa maji, lakini pembeni pale kuna mamba, kwa hiyo hawawezi wakavuka. Ndio maana hata nyumbu wanasogelea na kurudi, na wameghairi kabisa kuvuka mto. Naona wanajiongea kuangalia sehemu zingine za kuvuka. Nyumbu wana akili sana, ndio maana katika mzunguko wa mto Mara wana vituo ambavyo huwa ndo wanavitumia kuvivukia miaka yote.
Kwa hivi vituo vinakuwa vina majina. Kwa mfano inaanza California, alafu inakuja 0A, inafuata 0B, then inakuja namba 1 hadi namba 8.
Kwa hiyo hapa itatuchukua muda gani? Maana nimeona pale wameacha kuvuka, lakini wana kula kula pembeni, mnaita wanachunga pembeni, huku wakirudi kuangalia sehemu zingine.
Kwa muda huwezi kujua, ila inahitaji tu subira. Sometimes inaweza ikachukua masaa 2 mpaka 3.
Nyumbu wanavovuka mto Mara wanatoka upande wa Tanzania wanavuka upande wa Kenya, lakini wanapovuka mto kuna takriban kilomita zaidi ya 10 ambapo ndo kuna mpaka wa Tanzania na Kenya. Kapinga, wewe ni mpiga picha hasa katika masuala ya wildlife.
Kikubwa ambacho nakipata huku ni kwamba lazima uwe mvumilivu. Uvumilivu ndo kila kitu.
Kwa hiyo hii haikupi shida sana kuvumilia, unakaa kwenye gari muda mrefu, saa zaidi ya 2 huku ukiwasubiri?
Hainipi tabu kwa sababu ndo kazi ambayo imenileta huku. Kwa hiyo inabidi nivumilie ili niweze kupata kitu kizuri. Hata maisha yenyewe ya kawaida tu yanahitaji uvumilivu. Hata picha inahitaji uvumilivu. Kitu cha haraka haraka kinaweza kisiwe kizuri. Kama unataka kuvuka vipi?
Wageni wengi wamekuja kwa matarajio makubwa na sasa wanashuhudia nyumbu wakichapa maji kwa ujasiri. Kila hatua ya nyumbu ni ya kuvutia na ya kusisimua, huku nyuso za wageni zikionyesha furaha na mshangao.
Hii ndio yenyewe.
Hapa kila mmoja anaondoka kiroho safi akiwa amefurahi na wageni wake wakiwa wamefurahi zaidi.
Cross ilikuwa kubwa zaidi ya dakika 35. Ndio, wageni wameenjoy sana.
Na mlisubiri kwa muda gani?
Tumesubiri zaidi ya masaa 2 toka saa 1 asubuhi.
So finally we saw a crossing. More than 500 wildebeest did cross the river. How does it sound, guys?
Oh, it was awesome, yeah.
Impressive.
Yeah, we'll remember that for, well, we have a very good movie.
Yeah, We were in the best location.
we'll remember it. Yeah, Juma.
Juma put us in the right location.
Yeah.
Very impressive.
We saw that live. So that was gorgeous.
I would recommend it to anyone. If you can come, you should.
Baada ya tukio hili la kuvutia, wageni wengi huamua kurudi kambini ili kupumzika na kufurahia chakula cha moto.
Karibu.
Ah, very nice. Thank you.
Karibu sana.
I flew 30 hours to Tanzania. We went to see the Great Migration.
We are seeing many animals, and today we viewed the crossing.
We saw two separate migrations, and both were just amazing.
The second time we got to watch a big herd cross the river, and
you just would not believe how awesome it is unless you see it for yourself.
There was a little bit of waiting time, but definitely worth the wait.
We got very lucky to see the crocodile hunting, which is a really cool experience.
Kempu yetu inahama kufata nyumbu kutoka kusini na inakuja huku kaskazini. Lakini pia magrupu ya nyumbu yanakuwa hapa kuanzia mwezi wa 7. Kempu yetu ni ya kuhama, lakini katika kuhama kwetu unaweza ukaona kama vile ni permanent camp, kwa sababu huduma mbalimbali zinapatikana. Kwa mfano, mgeni wetu ataoga ndani ya hema, na katika kuoga tumeunganisha na boiler system ambayo hii inamfanya mgeni wetu akiwa ndani ya hema ana uwezo wa kuoga kwa maji tiririka ya moto.
Kapinga yuko kambini akifurahia kazi aliyoifanya.
Wow! Picha nilizopiga zina hisia na kumbukumbu nzuri ya tukio hili la kipekee. Kila picha ni hadithi ya ujasiri wa nyumbu na uzuri wa asili.
Tunapokea mgeni yoyote kutoka mataifa mbalimbali, Mtanzania, Mchina, Mjapani, Marekani, Indonesia na maeneo mbalimbali. Tunawakaribisha nyote.
We had a terrific day today.
You get a great view of the landscape.
You're right by the river. Go see the crossing.
Hospitality is spectacular. Everybody was very friendly.
They made a campfire.
When you come home from safari, the sun sets right above the horizon, and then you can just see it right in front of your tent.
If you have a chance to come, do it. You will not regret it. You will love it.